Ametuingiza msikitini, tunayapata mambo haya matatu. Lakini si msikiti tu, tumekuja katika wakati muwafaka. Wakati hizi nyakati hazifanani. Hapa karibuni tu ndo wamekuja watu wamesoma sana, wamesoma mpaka vitabu vikachanika, wanatuambia wakati wote ni wakati. Nani kakwambia wakati unafanana? Hivi masika sawa sawa na wakati wa kiangazi? Si nyakati zile zinafanana? Basi na nyakati hazifanani, hazifanani, nyakati ziko tofauti.
Hafidhu ila salawatikum wa salatil wusta. Hafidhu ila nini? Ala salawatikum wa salatil wusta. Mungu akubariki. Dumuni katika swala zenu na swala ya kati na kati. Umeona wakati tofauti. Swala zote swali, lakini jitahidi usikose salatul wusta. Unaijua salatul wusta? Ni swala iliyotegemewa wakati maalum, nao ni swala ya alasiri. Swala ya alasiri wakati wake ni tofauti na swala nyingine. Akimu salata liduluki shamsi ila ghasaki llaili wa qur'ana al-fajr inna qur'ana al-fajri kana mashhuda. Wakati tofauti. Akimu salata liduluki shamsi ila ghasaki llaili wa qur'ana al-fajr. Swali dumu katika swala. Wakati gani? Liduluki shamsi, wakati wa dhuhuri, wa Qur'an al-fajr, na swala ya alfajiri. Inna Qur'an al-fajri kana, swala ya alfajiri inashuhudiwa, nyakati hazifanani. Ndio anaweza kuambia unataka kuoa wakati gani? Ngoja tuangalie. Utamwona mtu anakaa anahesabu, oa Jumapili saa 6, mwenzio anazijua nyakati, wewe hujui. Usimbishie. Ndoa nyingi zinavurugika kwa sababu unajiolea tu. Kila mtu na wakati wake. Kama ilivyokuwa kila mtu na siku yake ya kuzaliwa na siku yake ya kufa, basi kila jambo lina wakati. Hata elimu utakiwa usome wakati wote. Wataalamu wanakwambia, mashekhe, ukitaka kuanza kusoma ila elimu yako iwe na baraka, anza kusoma siku ya Jumatano. Siku ya ukijianzia tu utasoma, lakini upati kile alichokipata alianza kusoma siku ya Jumatano. Ushahidi wa kwamba siku na saa hazifanani ni mkubwa sana. Kuna katika Qur'an imetajwa yaumu nahsin mustamir, yaumu nahsin, siku ya nuksi inayoendelea. Siku ya ingekuwa tuko darasani Kiswahili tungeeleza siku ya nuksi inayoendelea ni ipi ili uiepuke. Ipo, ni Qur'ani, sio hadithi ukaitafutia usahihi wake. Yaumu nahsin mustamir, siku ya nuksi inayoendelea. Sasa wewe jianzishie, unaanza mambo yako siku ya nuksi mustamir, imekwisha. Tumekuja, tunamshukuru Mungu ametukutanisha hapa katika wakati muwafaka baina al-maghribi wal isha. Ni wakati ambao una siri kubwa sana. Maal asafi shadid, sasa hivi tumetupa siku hizi. Wenyewe wenye kujua mambo, akiingia msikitini baada ya swala la magharibi hainuki pale mpaka imkute isha huko, kama kwa darasa, kwa makadhikiri, kumswalia Mtume, basi hata kujilaza msikitini, japo kusema subhanallah subhanallah subhanallah. Ma baina al-maghrib wal isha yaf'alu Allahu ma yasha. Anasema muda uliokuwa kati ya swala mbili, magharibi na isha, Mwenyezi Mungu anafanya unachokitaka ukitaka. Ndio kuna dua nyingi zimepachikwa baina al-maghrib wal isha. Leo nakufundisha kitu kuanzia kesho. Ukishaswali magharibi ya jamaa, ukimaliza swali raka zako mbili. Tena niseme kitu kimoja, Imam, kuna kitu sasa hivi tumejisahau, azkaru baada swala. Kuna dhikri inayokuja baada ya swala ya alfajiri na magharibi, zimethibiti, zimethibiti. Misikiti yote sasa hivi imeziacha. Mtume Muhammad alikuwa akitoa salamu tu baada ya swala alfajiri na magharibi, anasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 10. Hadithi yake sahihi, haina kombo. Sharifu huyo hapa akasoma, sijui kitabu gani chosamee, na kuomba bwana uirudisha baada ya alfajiri. Na waumini mmesikia, akisahau imamu mkumbusheni, hata mmoja akikaa kule anze la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha, mara 10 alfajiri na magharibi, kwa vumo, kwa sauti. Mtu akisema ile maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema anaandikiwa mema 10, anaandikiwa, anafutiwa mabaya, anapanda daraja, na siku yake yote inakuwa ina hirzi, hakutwi na shetani. Siku yake inakuwa fi amani la shetani. Siku yake mtu aliyosema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la mara 10 baada alfajiri na magharibi, hawezi akafanya dhambi yoyote. Atakayofanya katika madhambi haimdhuru, labda shirki. Ipo hadithi. Nikuombe imamu, nikuombe imamu, kuanzia kesho urudishe uradi ule hapa, au upo? Najua alfajiri upo, magharibi hamna. Kesho inshallah tuanze na tusiache mpaka siku tutatatiwa katika makaburi yetu. Mimi nilianzisha pale Kichangani kwa tabu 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 mpaka wamezoea sasa hivi, mpaka wamefanya mursalina mmeacha. Nilikuwa nainuka kabisa kwa jamaa yeye, tuna madhambi, makosa tunayo, na shetani hatumwezi sisi. Dawa yake la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 10, haina tabu. Sawa sawa. Sasa tukiisema kama hivi baina al-maghrib wal isha, Mwenyezi Mungu anatupa hayo usiku wetu wote mpaka tukutane tena na alfajiri. Na alfajiri tutasema atatupa mpaka tukutane na magharibi. Magharibi tukisema atatupa mpaka alfajiri. Alfajiri tukisema tutaondoka na madhambi sisi hapa. Ondoka watu safi kabisa. Mwenyezi Mungu ajalie katika hapo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametukutanisha katika wakati wa magharibi kwa ajili ya kufanya jambo jema. Na tunamshukuru Mungu. Aya yangu la in shakartum la azidannakum. Hiyo ni shukurani kwa Mungu aliyotupitisha katika hayo. Tusemeni alhamdulillah. Lakini pili, la in shakartum, na washukuru nyie, kuanzia viongozi wote wa msikiti huu na nyinyi waumini wa msikiti huu kwa kunipa nafasi hii ya kufungua mihadhara hii kwa ajili ya hadhara yetu ya Maulidi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Watu walikuwa wengi wangeweza kufanya jambo hili, mashehe chungu mzima wenye fasaha na ilmu na wenye kukubalika ambao wangeweza kufanya jambo hili, lakini mkaona hapana, Walidi Alhadi Omar Kawambwa, mtoto wetu, kijana wetu, aanze kufungua. Mungu atawalipa kila la kheri. Mwenyezi Mungu atawatengenezea mambo yenu. Mwenyezi Mungu atawaondoshea mazito anawakabili na changamoto katika maisha yenu. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi kila zito na afungue kila lilojifunga kwa baraka ya Mtume Muhammad. Mada nimeambiwa Mtume Muhammad na maisha yetu, Mtume Muhammad na maisha yetu. Ndio hivyo eh? Ndio mada aliyoambiwa. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri kuchagua mada hiyo. Na lengo la mihadhara hii ni kuhamasishana kwa ajili ya hafla yetu. Itakuwa tarehe 1, hamjapanga? Tarehe 4 Novemba. Mwenyezi Mungu atufikishe huko tupate kumswalia Mtume Muhammad. Tuseme seme, tuhamasishane, kisha tuchangishane kwa ajili ya Mtume Novemba 4. Imam Busiri amesema katika kitabu chake, walamma alzamtu afkari madaihahu wajadtuhu li khalasi khaira multazami. Burda hiyo eh? Mnasoma burda, dawa kubwa ile inaitwa burda, lakini asili yake ni bura. Kuna burda na bura. Ile Banat Suad ile ndo nini? Ndo burda. Hii ya Busiri ni bura, lakini imezoeleka hii kuitwa burda eh? Haya, tutaeleza siku nyingine. Huyu mwenye bura Imam Busiri rahimahullah, katika maneno mengi aliyosema mle, anasema nilivyojilazimisha kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilipozilazimisha fikira zangu kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajatuhu, nimemkuta yule Mtume sallallahu alaihi wasallam, likhalasi, kwa tiba yangu na kuniondoshea matatizo, khaira multazami, ni mtu bora wa kulazimia. Umeelewa kwamba kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtaja mtaja ni dawa ya matatizo, ni dawa ya maradhi, lakini ni dawa ya kila aina ya kikwazo. Mwenyezi Mungu atujalie kila kheri, tumsifu Mtume Muhammad. Nimeanza na hilo kwa sababu sasa hivi ukitaka kuwaudhi watu sema mimi namsifu Mtume. Kuna watu wanakutia motoni hapo hapo kumsifu Mtume, na utapewa jina moja la hatari kabisa, sufi mkubwa wewe. Ya jamaa, tusidanganyane. Haya ni mambo tu haya yamewekwa kwa sababu ya siasa za kidunia na nini. Asiposifiwa Mtume anasifiwa nani? Kwani maana ya kusifu ni mpaka liwe kosa? Tuwe na siku ya kumsifu rais, lakini tusiwe na sifu ya kumsifu Mtume. Maana yake ni sina haja ya kuzungumza hayo. Akili ya kawaida inakataa eh? Kwamba Mtume asisifiwe, asifiwe nani sasa? Mpaka utulete aya, Mtume kajisifu lini? Mtume kajisifu lini? Sifa za Mtume alivyojisifu mwenyewe tukianza kuzitaja hapa ni muhadhara juu ya muhadhara ndani ya muhadhara. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ana Muhammad, anasema li khamsatu asma, li na majina matano. Wewe una majina mangapi? Mimi jina langu moja tu, Walidi. Walid Alhad. Sheikh hapo Seif. La pili sio la babako, la wewe mwenyewe. Una majina matano mazuri, hebu nitajie. Mimi naitwa Walid Alhad. Jina langu lingine ukilikuta ni lile la kunichokoza, la kunitania, mimi mwenyewe sitaki hata kulisikia. Zamani walikuwa wanaita watu Walidi macho manene na kufanyia fujo kuanzia sasa hivi mpaka kesho. Kwa nini umeita macho? Macho manene. Sijui wewe ulikuwa unaitwa nani mtaani kwa zamani? Unalo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema li khamsatu asma, na majina matano kamili. Akaanza kujitaja mwenyewe. Hadithu sahihi muttafaqun alayh. Uzuri wa hadithi hii hata Imam Albani kaisahihisha, anaikubali 100%.
Alafu tizama ni sifa au sio sifa. Unausubiri sifa jisifu mtume mwenyewe. Na majina matano. Akasema ana Muhammad. Ana, lete tafsiri ya Muhammad, mwenye kuhimidiwa na kusifiwa sana. Ndio. Wa ana Ahmadu, na mimi ndiyo Ahmad. Wa ana al-mahi, na mimi ni mahi, alladhi yamhu Allahu biyadhunub, ambaye Mungu anafuta dhambi kwa ajili yangu. Mungu ana al-mahi, mimi mfuta dhambi. Mimi twende la nne. Jamani, hadithi ya mjui. Wa ana al-hashiru, na mimi mfufuaji, alladhi yahshuru Allahu bi al-ibad, ambaye Mungu kwa sababu yangu mimi atawafufua watu. Wa ana al-aqib, na mimi ndio wa mwisho, la nabiyya ba'di, hakuna mtume baada yangu mimi. Majina mangapi? Sifa sio sifa? Alafu zinatisha. Moja katika sifa zake anal mahi, mimi mfuta dhambi. Alladhi yamhu Allahu bi al-kufra, kasema hivyo, ile ya mwanzo nilikosea. Alladhi yamhu Allahu bi, ambaye Mungu anafuta ukafiri kwa sababu yangu mimi, bau sababia. Kuna mtu mmoja hapo juzi nimesikia anasema, hawa anasema mtume anafuta dhambi. Hivyo dhambi na ukafiri kikubwa nini? Dhambi na ukafiri kikubwa nini? Jamani, hata mjui? Sasa mtume anasema anal mahi alladhi yamhu Allahu bi al-kufra. Al-kufra mafuulun bi, mimi ndio mfuta ukafiri. Sifa. Wa ana al-hashiru, mimi ndio mfufuaji. Lakini unajua kinachowapa watu matatizo, watu wanapata matatizo kwa sababu wewe unadhani kila maneno ni ya kila mtu. Ukiwa na mawazo kwamba kila maneno ni yako, ushafeli. Maneno sio ya kila mtu. Likulli maqalin rijalun wa likulli rijalin maqalun, kila watu wana maneno yao na kila maneno yana wenyewe. Chukua mfano mdogo tu. Wewe unaumwa kwa mfano, unakwenda hospitali, kisha unamuelezea daktari, mimi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Anakusikiliza, atachukua vitu atakuwekea hapa kwenye roho, atakuwekea kwenye kwapa, kingine atakwambia fungua mdomo, utafungua, atakuwekea kitu ambaye usitafune, lakini tulia kidogo, alafu anakitoa anatizama. Mipango ile yote wewe unaijua. Sasa cha ajabu, akishamaliza anachukua kalamu na karatasi, anaandika, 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 kisha anakupa wewe mwenyewe, peleka dirishani. Wewe hata ukisoma hujui. Uongo uongo. Maneno sio yako, anapelekewa mwenye maneno yake, na yeye kula akipokea anakukabidhi kichupa kama hichi, nenda kajaze mkojo huko. Wewe ukuona kama umeagiziwa mkojo pale, unakwenda mwenye tororororo, unajaza kichupa chako, kirudi unamletea yule, anakichukua nakitia katika mashine huko. Mashallah. Tungojee au tuendelee? Haya. Itakuwa short. Washatuzimia taa. Ndio kwanza naanza. Umeona bwana? Yule mtu anakupa kichupa unaenda unakijaza. Allah. Tungoje kidogo. Naam. Yule mtu kule anakupa kichupa unaenda kufanya ukijaza, unakijaza vizuri. Anakichukua, anakitia katika mitambo yake, anakwambia subiri hapo. Unasubiri. Mambo yakiwa mazuri, anasoma mtambo ulivyomwambia, Kisha anaandika sasa, lakini huku anaandika anakusema sema, zee zima lakini lina kichocho. Wewe hujui kama una kichocho, unarudi tena kwa yule daktari. Huu ni mfano. Ikiwa unashindwa kuelewa maneno ya watu unaokaa nao mitaani kwa jina tu linaitwa madaktari, utaweza kujua maneno ya mashehe? Unaweza kujua maneno ya mawalii? Unaweza kujua maneno ya arifuna billah? Si rahisi. Likulli maqali rijal wa likulli rijal maqal. Kabla ya kupinga, muulize mwenye maneno yake, umekusudia nini? Tatizo tulokuwa nalo kwamba kila kitu sie tunaweza, kila maneno ni yetu, ni hatari, haifai. Tuwaachie wenye maneno yao. Tukiyataka basi tuwaulize, tusiyapinge. Huwezi kujua maneno ya Said Abdul Qadir Junaid, nani, Said Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu al-aziz wa afadha alayhi. Yeye aliyokuwa halali wakati wote akijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Wewe tangu asubuhi umeamka na machungwa yako na miogo yako sokoni mpaka jioni, harufu yako kama samaki, alafu uje kushindana na maneno ya mtu ambaye wakati wote alikaa ndani kwa ajili ya Allah. Hamwezi kuelewana. Tupiane heshima zetu. Mtume anasema anzilu nasa, wawekeni watu sehemu yao. Kwa hiyo mambo yote tunataka kuyafanya haya ni kwa ajili ya kulazimiana au kuzilazimisha fikra zetu kumsifu Mtume Muhammad, kwa sababu wenyewe wamesema na wameona. Wa mundhu alzamtu afkari madaihahu wajadtuhu likhalasi khaira multazam, tangu nilivyojilazimisha kumsifu Mtume nimemkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kunitakasha matatizo yangu na dhiki zangu. Yeye ni bora ya watu wenye kulazimiwa. Mwenyezi Mungu na sisi atujalie katika hao. Tumsifuni Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni nani Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hatuwezi kumueleza, hatuwezi kumueleza hata kidogo. Bwana mmoja alitamani naye siku moja amueleze Mtume sallallahu alaihi wasallam, akachukua kalamu na karatasi. Baada ya kutawadha akaelekea kibla, akawa anataka kumsifu na kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi kila anachotaka kukieleza anakuta kuna watu washaeleza. Labda nieleze nywele zake, anakuta mtu anasema lakasharun mudawwajun bisawadin, lakasharun mudawwajun bisawadin. Nywele ishaelezwa. Labda nieleze jicho lake, anakutana mtu anambia laka ainun mukahalun la bikuhlin wajabinun yazulu minhu dhalamu. Laka ainun mukahalun la bikuhlin, wewe Muhammad una jicho limepigika wanja, lakini si kwa wanja huu wa kijiti. Wanja gani sijui anaojua Mungu mwenyewe, automatically wanja wa Mtume katika jicho lake. Wajabinun, na una paji la uso, yazulu minhu dhalamu, linaondosha kiza. Ukitokea tu hapa sisi taa zimezimika, kimezidi kiza. Taa zimefanyaje? Zimezimika kukazidi, kwa sababu nyuso zetu baada ya kuondosha kiza zinaongeza kiza. Tungekuwa tuna Mtume humu sallallahu alaihi wasallam, tusingekuwa na haja ya kuwasha jenereta. Laka ainun mukahalun la bikuhlin wa jabinun yazulu minhu idhalam. Siku moja aliingia Mtume sallallahu alaihi wasallam ghafla chumbani kwake, punde tu ilikuwa mama Aisha ameangusha sindano, alikuwa akisuhunia vitambaa vyake, sawa, na kukawa kuna kiza, ikawa anaitafuta hiyo. Kwa kuingia Mtume akamwambia sindano yako hiyo. Ogopa, huyo ndo Mtume Muhammad. Basi kila anachotaka kukigusa, anachotaka kukieleza, amekuta kishafanyaje? Kishaeleza. Mtume haelezeki, unatabaruku tu. Basi akasema maneno haya, wa ghayatul madhi fi ulaka ibtida'u laita shi'ri ma qalahu shu'ara'u. Sallu ala nabi.
Sema wa ghayatul madhi fi ulaka, ukomo wa kukutaja katika matukufu yako, ukomo ibtidau ndio kuanza. Yani pale walipoishia watu ndio mwanzo, na pale walipoanza watu ndio mwisho. Yani nimeshindwa nieleze nini? Basi akasema laita shi'ri ma qalahu shu'ara, maneno yangu mimi ni yale yale waliosema walionitangulia, ndio na mimi nishamsifu. Mswali Mtume Muhammad. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kurudia sifa zilizotajwa na waliomtaja, lakini sio sisi. Na nani aliyomtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo amemtaja vizuri kwa namna ambayo kwamba ukitaka kumjua basi mule ambapo Mwenyezi Mungu amemtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam utaelewa vizuri. Lakini sisi kama kawaida, muda utaanza utaisha, hakuna tufanya. Itakuwa kama alivyosema Imam Muhammad Ali al-Habshi, wa ala tafannuni alwasifina biwasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi, katika Simtu Durar. Umeelewa? Na juu ya kutofautiana kumtaja na kumsifu mtume katika sifa zake, zama zitakwisha na kwa mtume bado hapajatajwa chochote. Kwa hiyo tutabaruku na tutabaruku, tujaribu kuyagusa maeneo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye amemtaja mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya ziko nyingi tu. Wama arsalnaka illa rahmatan, hiyo ni nani huyo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabbat yada abi lahabin ma aghna anhu maluhu sayasla naran wa imra'atuhu fi jidiha. Huyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaweza kusema ametajwa Abu Lahabi, mtumeje? Katulie, utajua hapo ni mtume. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi, huyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika inna shani'aka huwal, huyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlilin wa arsala alaihim tayran ababil, mpaka mwisho. Huyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika wanachuoni wa Azhar, mwanachuoni mkubwa kabisa, amesema Qur'anu rabbika kulluhu bika yahtifu wa yumajidu, Qur'ani ya Mola wako yote inafanya kazi ya kukusifu wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'anu rabbika kulluhu bika yahtifu wa yumajidu, Qur'ani ya Mola yote inakutaja wewe. Unaweza kushangaa tabati yada ndo anatajwa Mtume eh? Rudi katika sababu ya tabati yada, utajua pale katajwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. He, basi kul huwallahu ahad, katajwa Mtume kwa sababu wewe ndio uliambiwa kul, wewe ndio umeambiwa kul. Kul kaambiwa nani? Ndio Mtume Muhammad. Qul a'udhu birabbil falaq, umeambiwa wewe useme seme. Ile kul khitabu ya nani? Mtume. Unafikiri kila mtu anaambiwa sema? Unaweza kukaa miaka hujaambiwa hebu sema naye unasemaje? Na unapita mbele yetu, unakwenda unarudi, unapita. Ukianza kusema tungoje tungoje tungoje, tuache bwana. Ukionyesha kidole watu hata wakioni, uambiwe sema na wewe. Lakini Mtume kaambiwa qul. Suratu Al-An'am peke yake ina qul zaidi ya 300. Kama unasoma Qur'an, An'am ina qul zaidi ya, nenda kaangalie leo, si unayo msahafu? Ni Mtume Muhammad anaambiwa sema, sema, wewe jiachie tu, sema. Kujiachia kusema mbele za watu unaruhusiwa, sema. Kuna sifa zaidi ya kuambiwa na Mungu sema. Tumsalini Mtume Muhammad. Miongoni mwa sifa zilizomo katika Qur'ani zinamsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni hii aya ambayo inashika maudhui yetu ya leo. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Hiyo sauti inaitwa rasti kwa wale wanaopenda sauti. Wenyewe wanakuambia ndio sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kumsifu Mtume tumia rasti katika Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim. Umeona? Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi latadkhulunna al-masjidal haram latadkhulunna al-masjidal haram insha Allahu aminin. Unaonaje? Mtume anakuja kuja hivi. Muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafuna fa'alima ma lam ta'lamu faj'ala min duni dhalika fathan qariba. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Wenyewe wanakwambia aya hii Muhammadur Rasulullah, Muhammadu ya salam. Tumsalie Mtume Muhammad. Fedha yeke hivi watu waione. Hii ina maana yake hii Muhammadur Rasulullah mpaka mwisho ni aya imekuja katika Qur'ani, aya ya kipekee ambayo imechukua herufi zote 26 au 28 za hijaia. Alif, B, T, F, J, H, H, D, D, R, Z, Sin, Shin, Sad, Dhad, T, D, Ain, G, F, Ghaf, Kaf, Lam, Ain mpaka mwisho, harfu zote zimeingia katika aya hii. Wewe ni wengi ulikuwa hamjui. Nenda kazi hesabu leo, hukosi hata moja katika harfu za hijai. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarawhum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawrat wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlada fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihimul kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Harfi zote 20 na ngapi? 28 zimeingia hapa, haikubaki hata moja. Sasa wale al-arifuna billah wanakwambia ukidumu kusoma sura hii, aya hii kila siku mara kadhaa, hufi isipokuwa utamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe unataka kumuona Mtume? Dumu na aya hii. Naweka tena hapa, ina maana hii. Narudisha. Mmenielewa vizuri? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema kuhusiana na Mtume Muhammad, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim. Nataka kusoma neno kwa neno kwanza. Laqad, kwa hakika, manna Allah. Tafsiri ya Kiswahili hapa upati. Waswahili wanasema ameneemesha, lakini sio kuneemesha. Mtume yeye ni zaidi ya neema. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni zaidi ya neema. Neema ni nini?
Ile fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema ni kila alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambacho unakitumia na sometimes kinaweza kikakunufaisha, wakati mwingine kikakudhuru. Ile ndio inaitwa neema. Umeona hii simu ni nini? Kuna matumizi ukitumia hii itakupa faida na kuna matumizi ukitumia hii inakupa hasara. Hiyo ndio neema, sio minna. Kuna minna na neema. Nyumba yako ni neema kwa sababu inaweza ikafanya ikakunufaisha na ikakudhuru. Kuna watu wana majumba yao wanapata thawabu kila siku na faida za pesa, lakini kuna watu kwa sababu ya majumba yao wanaingia katika madhambi kila siku. Nyumba ile ni sababu ya kupata dhambi. Amwajui yao ndio neema hiyo. Msalini Mtume Muhammad. Kipando chako, yani gari yako ni neema kwa sababu ina yote mawili. Elimu yako ni neema. Kuna watu kwa sababu ya elimu zao ndio sababu ya kuingia motoni. Kasoma sana lakini akiibuka fi nari jahannam waliyadhu billah. Huyu kwa nini anaingia motoni? Huyu kwa sababu kasoma. Kuna watu wataingia peponi kwa elimu zao na kuna watu wataingia motoni kwa elimu zao. Watoto na wake ni neema. Kila siku tunasikia kuna watu wako jela tu hapo, kawekwa lock up kwa sababu ya mtoto wake. Mtoto ndo kaiba huko, lakini yeye ndo kakamatwa. Utakaa hapa mpaka siku atakapokuja mwanao. Wengine wanajinyonga kwa sababu ya wake zao. Hamjakusikia hiyo katika magazeti? Juzi juzi mtu kajinyonga huko Mwanza, kaacha ujumbe, nakufa mie kwa sababu ya nyonda. Kaacha andiko kwa sababu ya nani? Sijui kamfanya nini, sijui nyonda, kajinyonga. Mungu atuokoe tusijinyonge kwa ajili ya wake zetu, maana kuna mijitu inapenda bwana. Allah akbar. Siku moja niliswali pale Kichangani, nyuma nyuma huko katika swala ya alasiri, nimeswali na mtu vizuri mwanzo mpaka mwisho, karibu na kutoa salamu nikamsikia kasonya ndani ya swala. Nini bwana wewe? Anasema kwani vipi mama? Naambia nimekusikia umesonya kwenye swala. Basi alicheka. Wanawake bwana. Sijui alifanya nini huko nyumbani. Wanawake bwana. Na wewe nakukutaga hapo. Babangu mkubwa Sheikh Rashid bin Omar Kawambo ananiambia raha ya mke siku moja kumkumbuke mbele ya wenzio, unacheza bao katikati ya bao. Ukiuliza wewe, ah, niacheni. Tunasema raha ya mke. Laqad manna Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni zaidi ya neema hizi. Kwa sababu gani? Neema zote tulizokuwa nazo tunatakiwa tuzipitishe njia ya Mtume Muhammad ili zipate kutuokoa. Kama una nyumba yako unaitumia kinyume na matumizi aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyumba yako itakuangamiza. Kadhalika pesa zako, gari yako, mavazi yako, elimu yako, uzuri wako, kila kitu chako kinatakiwa ukipakaze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kikupe manufaa. Tabu hii unayoiona duniani leo ni kwamba tumeitofautisha neema zetu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuwalei watoto zetu kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuishi na wake zetu katika majumba yetu kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatutumii vipato vyetu kuanzia kuvitafuta, kuvitumia na kuvitunza kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Matatizo tunayapata. Ndio unasema bwana, mimi pale dukani kwangu naona kuna chuma ulete. Hamna chuma ulete. Chuma ulete wewe umemwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma kana Allahu liuadhibahum wa anta fihim, Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuwaadhibu watu muda wa kuwa wewe Muhammad uko ndani yao. Ile ndani pale Wataalamu wanasema ile ndani katika hali zote, fi ni ya dharf, zamania, makania, halia. Yani katika nyakati zote kuwa na Mtume Muhammad. Yani isipite hata sekunde moja katika mawazo yako na fikira zako ikawa umemwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtihani tuliokuwa nao ni huo. Tukiwa maeneo ya misikitini kama hivi na hadharani, basi tunaishi kimtume mtume. Sasa angalia tukiinuka hapa, tunamwacha humu humu msikitini. Hata majina tunabadilisha tukiwa kule nje. Sikwambii sasa umeishi mji mwingine, umetoka una shughuli zako. Juzi juzi nilimkuta mtu Morogoro, kabla sijamuita jina lake nikamwambia bwana, huku unaitwa nani huku? Sije nikakutofautisha jina pia ikawa tabu, sababu kila watu wana majina yao. Mwingine hapa pa Magomeni akiwa huu mtaa unaitwaje? Kisumu, anaitwa president. Huo wa nyuma hapo anaitwa mbunge. Akifika Kichangani yeye Bakhresa. Yaani tuna majina tofauti kwa sababu ya mazingira ya kupiga. Wapigaji wazuri tu. Mmenielewa vizuri? Kuna sehemu mtu anajiona daktari. Wewe daktari wewe. Nishai kumkuta mtu mimi mji siutaji. Namjua vizuri huku, lakini nimemkuta anatoa mawaidha. Allahu akbar. Kahifadhi baadhi ya vitu vingi vya kimawaidha. Yaani kama hapa akitusikiza tunasema anaandika, anasema watanikoma huko. Alafu anaenda anahifadhi, alafu anasimama mbele za watu huko anatoa. Nikamkuta anatoa ushahidi wa lamiatul af'ali. Qala Allahu ta'ala habbat wa dharrat ajja karra hamma bihi wa amma zamma sahha malla. Nikamwambia ittaqillah ya hadha, muogope Mungu. Hiyo aya gani? Sasa hao mashehe wako hivi, sikwambia hao madaktari walikuwa mitaani huko. Wewe mganga kweli? Mganga unaweza kutibu maradhi ya watu kweli? Abdul Qadir unakaa kwa sababu unaweza kuandika inataneka kwa zafarani, na wewe unajiita tabibu. Tuishi kimtume Mtume Muhammad katika nyakati zetu zote. Majumbani tuhakikishe tuwe na mtume. Nyumba zetu ndo mtihani mkubwa. Fadhilisha leo pale nyumbani kwako, jiografia ya nyumba yako, unavyoishi na watoto wako, ulivyoweka viti vyako na mapambo yako, namna ulivyoweka sitting room yako, wanavyoongea na kuvaa watu wako nyumbani. Ghafla mgeni wako amekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyumba inamtosha hiyo? Nyumba zetu zinamtosha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mimi kuna baadhi ya nyumba nikienda ghafla watu wanakimbia, kaja shehe, wakati mimi mtu tu na mwenye nina matatizo yangu chungu mzima. Watu wanakimbia city room wote, alafu wanaambizana, kwa nini umemleta hapa? Kwa nini? Kwa sababu ile nyumba ilivyokaa haifahamiki, watu wanavyovaa wanavyoongea. Hapana, ma kana Allahu yu'adhibahum wa anta fihi. Katika kila hali, unavyosema, unavyokula, unavovaa, unavonyoa ndevu zako, kila unachokifanya muweke Mtume Muhammad. Tena sio mambo makubwa sana, yaani kuanzia leo kajilazimishe, ukitoka hapa baada ya swala Aisha, Mtume anakutaka uweje sallallahu alaihi wasallam. Moja katika vitu alivyokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya swala Aisha, kukaa mabarabarani, story story. Umemaliza kuswali Isha, anakutaka uende wapi? Ingia nyumbani kwa mkeo na watoto wako, sio ndio unaanza tena story. Utakuta watu wanakaa kijiweni, hapo kuna kijiwe mpaka saa 5 za usiku, mtu ana mke na watoto. Saidi, napenda kuwataja watu. Amna maneno baada ya swala Isha. Mshamaliza kuswali Isha zenu, rudini nyumbani, kuna wenzenu. Mnaanza kumfurahisha Mtume, maisha yanaanza kuwa mazuri. Vipi alikuwa anakoga Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni hivyo tu. Hebu leo waulize mashehe zako, Walimu zako, sunna za kuoga, kaoge vile, huwezi ukaadhibiwa na Mungu, huwezi. Namna gani ilikuwa anaingia chooni na namna gani akitoka? Kwani ni vitu vikubwa? Ni kujilazimisha kamalul mutabaa li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Hasan alikuwa anaingia chooni, alafu fanya vile. Vipi alikuwa anatoka, fanya vile. Alikuwa analalaje? Akipanda kitandani analalaje? Ubavu gani akilala? Akisema maneno gani? Unafikiri mambo makubwa ni hayo? Jilazimishe. Mtume alikuwa anasema neno kadha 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 kadha, kisha analala. Je, usiku wake unakuwaje Bakari? Fanya vile. Akiamka asubuhi maneno gani anasema? Anafanyaje? Hatufanyi hivyo shekhe, tunakurupuka tu. Vipi alikuwa anatoka nyumbani, vipi anaingia? Sio vitu vikubwa eh? Akitoka anavaaje nguo zake? Nguo alikuwa akivaa anavaaje? Anasema maneno gani? Akitaka kuvua nguo zake anavuaje? Akisema maneno gani? Mtume ametufundisha mpaka namna ya kuvaa viatu. Kana yujibuhu tayammunu fi tanaulihi wa tarajulihi wa fi sha'nihi kullihi. Vitu vidogo. Mtume alikuwa unampendezesha kuanza kuvaa, kutumia kulia, hata kuvaa kiatu chake, viatu viwili anaanza kuvaa kwa mguu wa kulia, kuchana nywele anatumia mkono wa kulia, tena upande wa kulia anaanza. Wa fi sha'nihi kulli, na katika mambo yake yote, mambo kulia kulia tu, vitu vidogo vidogo vidogo. Ma kana Allahu yu'adhibahum wa anta fihim. Leo kwa kuyatupa haya tukayaona hayana maana, tukatafuta makubwa, tunatiana tabu kila wakati. Bwana, hebu nitafutie dua, dua ile ya ndani kabisa. Nikisema hiyo hakuna ya ndani. Dua hii, ma kana Allahu yu'adhibahum wa anta fihim. Hebu kaishi kuanzia leo anavyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kula kwake, kuvaa kwake, kuongea kwake, kukoga kwake, kupaka mafuta kwake. Nenda kaishi hivyo, alafu uone kama utapitiwa na adhabu. Haiwezekani. Wenzetu ndio walikuwa hivyo mpaka Qur'ani ikawasema, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wakiamini watu kama walivyoamini nyinyi wakina Abubakar, kama walivyoamini nyinyi wakina Umar na Uthman na Ali na wengine, faqad ihtadaw, na watu wa Kisumu ndio itakuwa nao wameongoka. Mwenyezi Mungu atujalie katika haya, wala tusiwe na maneno makubwa mengi tukatafuta mapya, kwa sababu tuna kawaida ya kutafuta mambo. Turudini tu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila hali zetu, na njia nyepesi ya kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuweka durusi za kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Misikiti hii isiwe mitupu, baina al-maghrib wal isha, au kila wiki angalau. Wazee wa zamani, wazee wa sasa hivi wameondoka, ilikuwa hii misikiti kila siku ya Alhamis, kila siku ya baina al-maghrib wal isha ikisoma maulidi, ikisoma baada ya maulidi anasimama mtu anamueleza Mtume japo kwa sifa yake moja tu, watu wote wanaondoka nayo, wanakumbuka, wanaondoka nayo. Amkumbuki eh? Siku hizi mtu akiangusha kitu, hayo maneno anayosema huwezi kusikiliza. Wakiona kitu watu wale cha kustaajabisha, sallala, ndio unajua maana yake sallallahu alaihi, lakini sababu swadi zao zilikuwa zina tabu tabu, ndio sallala. Sisi bwana, mtu akishangaa kudadadeki, wewe umeipata wapi? Mtu wa kivipi wewe? Umekopi wapi jambo hilo? Rudi kule. Sallala, Allahumma salli ala, Allahu akbar, ndio maneno yao. Allahumma salli alayhi, Allahu akbar, Allahumma salli alayhi. Hata kanasa na msumari pale, Allahu akbar.
Subhanallah. Sasa hivi maneno yanatutoka, tunayajua ya kutoka. Adhabu hizi ndio tunapata vibati, tunachapwa. Leo kimbunga, kesho tetemeko, kesho kutwa ugonjwa unaitwa sijui corona, mara ushoga, ni matatizo. Matatizo. Turudini kwa Mtume Muhammad. Kwa vile vile ambavyo sisi tunaviona viduchu viduchu, tujilazimishe na vile vidogo vile ambavyo kwamba wala havina tabu. Kwani kuingia chooni na mguu wa kushoto ukatoka na mguu wa kulia, kuna tabu gani? Mtu kapiga chafya, Mtume anasema ufanyeje? Useme alhamdulillah. Na wewe ukisema alhamdulillah, ndugu zako wasemaje? Wakikwambia yarhamkallah, wewe usemaje? Yahdikumullah. Ni lugha na desturi aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaachia watu wakaifanya wakafanikiwa. Lakini leo tunayaona hayo madogo, tunataka makubwa. Hakuna kubwa kabla ya dogo. Hatuwezi kufika katika makubwa kabla ya madogo. Tuanze haya madogo madogo haya, tuyachanganye tena majumbani kwetu, watoto wetu tuwalazimishe hayo, watuone tunamtamka Mtume Muhammad. Tukianguka sallallahu alaihi, tukiamka tunasema dua aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiamka Mtume anataka tusemeje? Alhamdulillahi alladhi ahyana wa ilaihi nushur. Nani kasema neno hilo leo asubuhi? Umekurupuka tu, kitu cha kwanza simu. Mama Samia leo yuko Mtwara leo. Ndiyo yuko Mtwara. Kabla ya kuwa yuko Mtwara, mama rais wetu mtukufu, wewe ulikuwa na maneno useme. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amata wa ilayhi nushur. Sawa na nyiradi zile. Anakwambia sema mara tatu. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Hadithu sahih wa sahahahu Albani. Anakwambia ukisema kitu hicho inakuwaje? Upatwi na baya mchana wote, hata askari hakukamati. Hata askari. Leo tunakamatwa na askari na vibaka. Kuna watu, mtu mmoja anaambia bwana, niambie Mungu nihame, nimehamia mtaa huo wa hatari. Unakabwa alafu unapewa cheti. Dar es Salaam hii unachezea kabali moja tu, ukishakabwa unapewa risiti. Yaani ukienda huko mbele onyesha mimi tayari nishakabwa. Sasa maisha kweli haya. Lakini lazima tuwe na maisha hayo, kwa sababu hatuna mtume katika fihina fina. Mtume hajakaa. Makana Allahu yu'adhibuhum wa anta fihim. Visa vingi, mara nyingi tunataja kisa cha yule Safina. Nani? Safina maula Nabii sallallahu alaihi wasallam. Kisa sahihi kinatajwa katika vitabu. Kila siku nasikia wanakutajieni hapa kina Sheikh Singa. Hajataja Sheikh Singa hapa. Safina alokimbiwa na msafara, ghafla anautafuta msafara akakutana na nani? Simba. Hakumwambia chochote. Akamwambia ya, akamtaja kwa majina yake. Simba na majina mengi. Moja katika majina nini? Ya Abal Hamza. Ana maula min mawali Rasulillah. Simba nini bwana? Mimi mpenzi katika wapenzi wa mtume bwana. Una adabu bwana. Kisa kinasema yule simba fataa ra'sahu, akaona haya, akamsindikiza mpaka kwa wenzio. Sasa hivi kwa sababu akili yako haikubaliani na hayo, ni katika yale unayosema mwanzo, unasema Walidi sasa. Ndio tuko hivyo. Walidi tena, hiyo mpya. Mpya kwako. Lakini watu walikuwa naye Mtume Muhammad katika kula kwao, katika kuvaa kwao, katika kukoga kwao, katika matembezi yao, katika kila kitu chao, mpaka masimba na uadui wote uliwaogopa. Waman yakun bi rasulillah nusratuhu. Umeelewa vizuri? Mbele inasemaje ule beti? Intalqahu al-usdu fi ajamiha Anasema Imam Busiri, kisa hicho cha safina, rudi katika vitabu vya tarikhi utakutana ikiwa nasri yako, msaada wako, maisha yako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hata ukikutana na simba katika mawindo yake, simba atakulinda wewe. Kisa kilitokea hapa, nimeona katika moja ya kaseti na khutba za Said Mutawalli Sha'rawi, huyu mwanachuoni mkubwa wa Masri Al-Azhari, anasema ilitokea maeneo ya Ethiopia, mtu kakutana na simba porini, akaukumbuka, akataka kuutaja ubeti huu wa Imam Busiri, waman yakun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usudu fi ajamiha tajimi. Ubeti huu kwamba mtu ambaye nusra yake na msaada wake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata akikutana na simba atanusurika. Akataka utaje ubeti mbele ya nani? Ya simba. Simba anakuja na yeye anakwenda, anataka kuutaja kwa kitete, anataja Mutawalli Sha'rawi, Anataka utaje ubeti huu amkumbushe simba ubeti uji kwa woga. Ikawa akaambia ya Asad baitul Busiri, baitul Busiri. We simba hujui ule ubeti wa Busiri, hujui wewe unataka kunitafuna mimi, hujui bwana. Simba kwa neno hilo tu hujui ubeti wa Busiri, simba akageuza. Wewe kwa sababu akili yako ni ile ya watu unakataa kila kitu, Sasa Walidi tena, simba atarudi, simba shekhe anarudi. Humu humu sisi tumeona watu. Jana nilikuwa nawaambia watu mimi, shekhe wangu Sheikh Muhammad bin Ayub rahmatullahi alayhi, Mungu amrahamu, ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, na sisi hatunaemeshe kwa elimu yake na nafha na baraka zake. Nilikuwa naona mmoja katika watu wa ajabu anakaa katika ile Shamsia compound. Huyu bwana anaweza kukumbuka, ndani ya lile eneo la Tamta lile, mwaka mzima, na hesabu siku alizokuwa anaweza kutoka mle ndani ni 4 tu kwa mwaka mzima, kwa kuona. Nimekaa naye miaka 13. Nani kishafika Tamta? Miaka 13 nimekaa. Yaani akitoka zaidi ya hivyo ni nadra, wanawadiru la hukma alaiha, watu wa kisheria wanasema hivyo, mambo nadra hayahukumiwi. Imam, ulikuwa tunakaa na Sheikh Muhammad Ayubu pale Tamta pale, mwaka mzima anatoka mara 4 tu, na zote nazikumbuka. Anatoka nje ya compound ya Tamta. Atatoka siku ya Idi ya mfungo mosi, anakwenda Mnyanjani. Sawa sawa. Atatoka siku ya Idi ya mfungo tatu, anakwenda Mnyanjani. Na atatoka mwezi 7 Ramadhani, anakwenda Mnyanjani kumzuru babake. Na atatoka mwezi 27 mfungo 5, anakwenda Mwambani Maulidini. Siku 4 tu. Nimekaa naye miaka 13. Nje ya hapo hatoki mtu, labda akitoka Maulidini usiku atakwenda barabara 20 kwa mzee Mustafa, ndio Maulidi alikuwa anakwenda, au barabara 8 kwa Suria, ndio Maulidi alikuwa anakwenda. Kama kuna mtu kaishi kule aniambie Walidi muongo. Lakini tulikuwemo mle ndani watoto zaidi ya 200, tunakula chakula chake, tunavaa nguo zake, tunasoma elimu yake, na tunakwenda kuomba hela anatupa. Alikuwa na wallet yake hiyo. Kila ukiona anafungua tu anatoa. Unakwenda pale unampiga fix. She mimi unajua she sijui nini sijui nini, anafungua anakupa. Asubuhi mpaka jioni hatuoni zinaingia saa ngapi, tunaona zinatoka. Waman yakum bi rasulillahi nusratuhu intalqahu al-usudu fi ajamiha tajib. Leo tuna kazi sita sita. Mtu wewe unauza mandazi, wewe mpiga rangi msikitini, wewe mpiga debe maulidini ukosi na hela huna. Memtupa Mtume Muhammad, huna haja naye. Basi hata kuingia msikitini, swala ya jamaa inatushinda. Swala ya wengi leo tuswali jamaa, jamaa tuikutie tu. Na baada ya swala hatuna zile rawatibu swala kablia na baadia, hakuna. Kama nilivyoanza muhadhara wangu, basi hata zile subhanallah subhanallah subhanallah, Pia zile zinatuchelewesha. Kusema subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar, zinatuchelewesha. Tena mtu mmoja kabisa pale kichangani, shamwona mtu katoa salamu ya kwanza kakaa, ya pili kasimama, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, imekatika hiyo. Mambo mengine niwekee bwana wewe, ndio hapo. Samani. Mambo mengine anakera. Hivyo hapa kuna watu mhadhara huu unaendelea, sema hamalizi na madili yangu, madili msikitini, nje kule kumalizia tu, huku ndani ya msikiti, ndani ya nyumba hii ndio kwenye kupangwa mipango. This is our parliament. This is our center. Mipango yetu msikitini. Umu. Ingia umu kwa mipango mizuri kabisa kwa ajili ya Allah, kama alivyokuwa mwenyewe Mtume Muhammad. Mwenyewe anasema idha raaitumur rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu bil iman. Mkimwona mtu anapatikana na kazoea msikiti, basi huyo muumini wa kweli. Ubidhidini yatabayun al-ashya. Ukimwona mtu hajazoea msikiti, muumini feki. Leo watu wote feki. Kila kitu feki, kama hizi simu feki, misikiti feki, maamuma, maimamu sisi, mbona mnaogopa? Sisi maimamu, uongozi kuanzia mwenyekiti mpaka mwisho wote, kwa sababu kaachwa Mtume Muhammad. Na ukitaka kujua kwa nini feki, nje hatupigani, tunakuja kupigania msikitini huko. Hajulikani mandonga nani wala mfaume mfaume nani. Mumu watu wanapigana humu msikitini. Mtume kaachwa. Turudini kwa Mtume Muhammad. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim idh ba'atha Mungu amewaneemesha zaidi ya neema wanazozijua wao, hizi zenye kuwadhuru na kuwanufaisha hizi, pale alipowapelekea. Unaona ile idh dharfiyatun zamania, idh yani tangu pale alipopelekwa Mtume Muhammad, ulimwengu kawa tayari ushapata nuru. Rasulan min anfusihim, mtume mwao, miongoni mwao, kazi yake yatulu alaihim ayatihi wa yuzakihi, anawafundisha na kuwasomea aya, anawatakasa. Wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, kama baadhi ya wafasiri wanavyofasiri, anawafundisha Qur'ani na hadithi. Wa in kanu min qablu, kwa sababu kabla hapo walikuwa wapotevu. Tutoke katika upotevu, tumfuate Mtume Muhammad ili tupate kunusurika. Wa man yakun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usdu fi ajamiha. Wa akhiran, amesema mwenye kusema, wa mundhu alzamtu afkari madaihahu wajadtuhu li khalasi khaira multazamin wa ma alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh wal afwa minkum. Ananikumbusha imamu na niliona katika ile taarifa niliyopewa. Leo tunazindua jambo la Mtume. Kwanza niseme tushazindua masala ya kuendelea na jambo letu la kumsifu Mtume Muhammad. Niliwahi kumsikia mmoja katika watu, naye sikufichi, ni Sheikh Yahya Hussein, Mungu amrahamu. Sheikh Yahya, mmoja katika wazee wangu. Mmoja katika faida za Sheikh Yahya Hussein kwangu mimi, wengi mnakumbuka, japokuwa wengi hamjui, lakini wengi mnakumbuka. Kulikuwa na miaka mimi nafanya kazi, nimeajiriwa, mnakumbuka eh? Tena dereva, naendesha fuso, mnakumbuka kipindi kile? Nishamaliza kusoma, nimerudi hapa nikasomesha kidogo, maisha yakawa magumu magumu. Atokea mmoja rafiki zangu ananipenda, mapenzi yake akanipa kazi, nikawa nafanya kazi, napita humu na lori 18 fuso.
Saa hizi saa nyingine kama ingekuwa sio niko Dodoma, saa hizi niko Singida, nimelijaza mzigo. Sawa? Napambana nalo. Subhanallah. Mungu amrahamu Sheikh Yahya. Siku moja akanambia, bwana, kanikuta pale nakata naenda petrol station nikatie diesel. Nakumbuka nilikuwa nakwenda pale kunaitwa Dakawa Mbigili, kuna makambi ya jeshi kule. Nilikuwa na mzigo napeleka kule. Sijui mnajua kuna kambi ya vijana na ile nyingine. Basi nilikuwa na mzigo napeleka. Akaniona, akamtuma aba. Ah, yule si Walidi yule. Ambaye ndio yeye yule. Kamwite, nikapaki pale nikaenda. Ananiambia Walidi, Walidi. Sasa tutamwambia nini mtume sisi? Wallahi billahi. Mungu amrahamu. Nalikumbuka ile. Sasa si hatari. Tutamwambia nini mtume sisi? Tunakuacha wewe. Uwezo wako tunaujua sisi. Na sisi tumeridhika, tunakuona unafanya kazi hiyo, ufanyi kazi ya kumtangaza mtume. Acha kazi hiyo. Neno lilikuwa kubwa sana katika nafsi yangu. Ndio maana nalikumbuka kila wakati. Nikamwambia basi shekhe, wacha nipeleke mzigo wa watu, nikirudi nitakuja. Nikamwambia fanya hivyo. Nikapeleka. Nikarudi nikamfuata. Akaniambia acha kazi. Kwani kule unapata bei gani? Unapata? Nikamtajia mimi ninachokipata kule. Sikitaji sasa hivi kwa sababu mtashangaa. Mtashangaa. Sitaji. Na hasadi zipo. Akaniambia basi njoo ukichukue hicho kila wiki siku ya Jumatano hapa njoo kwangu kichukue. Wallahi billahi, ilikuwa kila wiki ikifika Jumatano saa 9 na kwenda kwa Sheikh Yahya ananipa ile pesa mpaka siku alokufa. Ananiambia ni hela ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nakupa hela ya Mtume. Mtume anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hata ukimjaribu yeye anakuja kweli. E bwana, nyie mnaoyakataa mambo haya, hebu mjaribini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kweli mimi nimechukua pesa ile kwa Sheikh Yahya, naye hajaniambia hata siku moja sina. Na wakati mwingine kwa namna nilivyolelewa mimi nilikuwa sendi, au yeye anasafiri. Ile siku ya Jumatano ilikuwa nikienda pale, yeye hayupo, yupo katika mishemishe zake. Inaweza kuwa wiki mbili tatu. Akirudi ananilipa zote. Ananilipa? Siku moja kaja nazo mpaka kwa mamangu Bi Mwalimu kule, kija kazi binti mwenye gogo. Akaambia Walidi anataka kunitia motoni mimi na hela mtume hii, hataki kuja hela yake. Akaniachia pale hela wiki tatu. Nimejifundisha mambo mengi sana kuhusiana na huyu Mtume Muhammad. Toweni sadaka hizi, mpeni mtume alafu muone anakurudishieni ngapi. Mnataka aya na hadithi? Naomba mimi naanza hizi mbili mlizonipa. Nasimama hapa jamani Mtume ninayo hela ya mtume. Hizi hapa naongeza mbili tena. Waislamu tuleteni pesa kwa ajili ya kuzindua hadhara yetu ya Maulidi Nabi. Okay. Njooni Waislamu, mwenye 20, mwenye 10, mwenye laki, mwenye ahadi, lakini mimi kwa sababu nataka kuzindua msiniangushe. Alafu msisahau kaimu shehe wa mkoa. Sasa tena kaimu shehe wa mkoa anakosa hela. Hii ni hiyo kwa ndani. Sheikh Saidi, njooni Waislamu. Njooni. Asante Mungu akubariki. Ningekutaja kwa jina Sheikh Rashid. Waislamu tuje. Mko wengi sana. Mama Alva. Asante. Wewe usingekuja ningekuwa tabu. Unamtaka chenji mtume. Asante. Nikurudishie. Haya. Waislamu tuje. Sheikh Bakari. Chukua pesa kwa baba. Asante Sheikh. Mungu akulipe kila la kheri. Sheikh Ali Aliwambe. Sheikh Musa.
Lete kakaangu wewe. Nikupe aha. Baba na wale leo umetoka kama uko Tora Bora kule Pakistan. Pendeza. Sawa. Alhamdulillah. Kwema sana. Tuendelee. Tupate kidogo maulidi ya tukimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu tufanye haya kwa tashtiti, kwa sababu kuna watu wamekaa huko kazi yao kumchora Mtume vikatuni. 2000. Mimi mwaka huu kuhusiana na Mtume Muhammad
Sallallahu
nimekuja na kitu kinaitwa wiki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wiki
ya Mtume.
kuanzia tarehe 17 ya mwezi huu Jumapili. Asante baba. Jumaa ngapi hiyo?
Jumapili.
Jumapili nitazindua wiki ya Mtume Muhammad, na hiyo ni katika kumtangaza tu, kwa sababu tusipomtangaza huyu tutamtangaza nani? Tufikiriane vizuri sana. Kuna watu wanakuja na maneno mazuri kweli kweli kutufanya sisi tusiwe na haja naye bwana mkubwa. Sasa mimi kupitia ofisi ya mkoa nimekuja na kitu hakijawahi kufanyika inshallah, kwa ajili ya Mtume tu. Tutakuwa na wiki ya Mtume Muhammad, na nitawaomba wote tukipata nafasi Jumapili ya tarehe 17 tuhudhurie pale Anatoglo kuanzia saa 3 mpaka saa 6. Tutaelezea pale. Tunakusudia kufanya baadhi ya mambo yote kwa lengo la kutangaza utaji wa Mtume Muhammad, ili watu wajue Mtume ndio kila kitu. Innama ana rahmatun lil alamin wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tutakuwa tuna mihadhara mitano mikubwa sana inayozingatia wilaya zetu tano kuanzia tarehe 21. Tutakuwa na mhadhara unaitwa, kwa sababu tumekuja na kauli mbiu Maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na jamii. Huku mnakuja kuja, Tutakuwa na mihadhara mitano kwanza. Tutakuwa na mhadhara wa kwanza, mada inaitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na elimu. Tutatangaza unafanyika wapi huu. Mhadhara wa pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na malezi. Watatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam na uchumi. Wa nne, nikumbushe, Mtume sallallahu alaihi wasallam na afya. Watano, Mtume sallallahu alaihi wasallam na habari. Tunao wataalamu watakaokuja kutuelezea, na kila mada itakuwa na watu wawili mpaka watatu. Tumewapata wataalamu wazuri wa dini wanaomueleza Mtume, lakini tutawapata wasomi wa sekula watakaoeleza hiyo afya au uchumi au habari au malezi, na watu hawa wa dini wakina Sheikh Ahmad Bakari. Niwaombe itakapotoka ile picha ya kutangaza tuifuatilie mihadhara hii. Lengo letu ni kumleta Mtume na kumshusha sallallahu alaihi wasallam mitaani. Sambamba na mihadhara hiyo, tutakuwa na zoezi la waziwazi tu la usafi. Mtume alikuja kututengenezea na kutufahamisha kuhusiana na usafi. Alislamu, inna Allah yuhibbul Almutahhirina, yuhibbul mutatahhirina. Soma unavyoweza wewe, imekuja katika Qur'an. Yuridu Allahu yutahhirakum ahla albaiti, mambo ya usafi. Tumegawa kwa wilaya zetu tano. Mimi nitafanya usafi hospitali ya Muhimbili, kisha nitakwenda Ocean Road inshallah, kisha nitamalizia kufagia soko la samaki Feri. Sheikh Zailai atakuwa Temeke, Sheikh Muhammad Mwenga atakuwa Amana, Sheikh Adamu Mwenyipingu na jeshi lake atakuwa Amana yeye, Mwenga atakuwa Mwananyamala, Maulidi Kidebe atakuwa hospitali ya halmashauri ya Ubungo, Abdallah Al-Jadhani, Abdallah Idi atakuwa hospitali ya halmashauri ya Kigamboni. Lakini tutakuwa na siku ya maonyesho, maonyesho mbalimbali kwa ajili ya dini yetu ya Kiislamu. Tataja siku ya mwisho tutakuwa na zoezi hilo muhimu sana la uchangiaji wa damu. Kuchangia msijione na tusijione sisi tuko hapa tuna afya. Kuna wenzetu wako mahospitalini wana hali mbaya sana, wanahitaji damu. Na damu ni bidhaa ambayo haiuzwi, haipatikani madukani, ila tunayo sisi huku. Tukitangaza na tutapita tena misikitini humu, vijana watapita, tujitolee damu kuwapa ndugu zetu. Tajudu binafsi wa anta dhaninu biha waljudu binafsi aqsa ghayati ljudi. Tunatakiwa tujitolee nafsi zetu, tutoe damu. Tukiyatizama hayo yote na mengine ambayo tutayataja hapa, ni kujaribu kukopi na kujifananiza na kumfuata Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mambo matano ya wazi. Hayo alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa yeye ni utume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yasilu rahim, akiunga udugu. Leo ni mtihani mkubwa sana. Kuna watu hapa wanaswali swala tano tena zote jamaa, lakini hawaongei na ndugu zao, hawana urafiki na ndugu zao. Huu mwaka wa sita wa saba, mtu akimwona ndugu yake, baba yake, kaka yake, mjomba yake, shemeji yake ndio mgomvi wake, na washakatana kabisa. Tusiongee mimi na wewe, tutaongea kiama mitaani huko. Shehe, hatuwezi kuongea polisi, tutaweza kuongea kiama? Tukikutwa mahakamani tu pale, kila mmoja ndio tutaongea mbele ya Allah. Mtume alikuwa yasilu rahim, akiunga udugu. Zoezi letu na maulidi yetu safari tuseme hilo. Kuna watu tunawajua na tunajijua, hatuongei na baba zetu, hatuongei na mama zetu. Lakini kuna mbaya zaidi, mtu kamuoa mwanamke mkewe kabisa, lakini wanaongea yeye na mkewe tu, familia zile za watoto walioana haziongei kwa sababu ya hao. Ndoa yao imekuwa ni sababu ya kuvunja zile koo. Kuna watu hawaongei na shemeji zao, hawaongei na baba zao wakwe. Tatizo, Mtume alikuwa anaunga udugu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo aliyokuwa nayo ya pili, alikuwa mkweli, yasdukul haditha, alikuwa sio mwongo. Leo uongo ni kitu cha kawaida kabisa. Sisi maimamu waongo, maamuma ndio tufanye mchezo tena. Sifa kubwa ya mfanyabiashara leo, ili auze vizuri, awe muongo. Anatuuzia vitu feki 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 kabisa, na wala haogopi. Wanasahau Mtume anasema man ghashana falaisa minna, hadithi sahihi. Mwenye kutuletea utapeli katika biashara huyo sio katika sisi. Leo biashara vitu vya kawaida tu, unauza kitu unajua kabisa huyu kinaenda kummaliza, hakuna muuzia mtu. Uongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipokea na akipenda wageni. Leo mtihani mkubwa wageni.
Mtu akija baada ya kusema alhamdulillah wa ni'mal majiu jaa, unaanza kusema mtume ataondoka lini huyu? Maisha haya ndio maisha ya kukaliana kweli. Leo ana wiki ya pili haondoki kweli, tunajijua. Baada ya kufurahi kwa ujio na ugeni, unaweza kumpigia hesabu, na ukitoka unaenda kumtangaza huko, bwana nikopesha 20,000 na wageni bwana wako nyumbani hawaondoki. Kwani ana kwao? Tunawafundisha mpaka watoto wetu wanachukia shangazi zao, hasa wanawake. Akijua na wifi yake anataka aondoke siku ya pili tu. Qira dhaif, qira haduna. Pokea wageni. Wageni ni baraka. Watu waliotangulia ilikuwa haoni raha akiondoka mgeni nyumbani kwake hajakuja mwingine. Na kila nyumba zamani kulikuwa na chumba kinaitwa chumba cha wageni. Leo hatuna vyumba vya wageni majumbani. Vyumba vya wageni. Lakini mimi nimeishi katika majumba ndani kuna vyumba vya hajulikani atakuja lini, lakini kishatayarishiwa godoro lake, mkeka wake, mswaki wake, msala wake wa kuswalia, na akija ndio bwana hapa chumba chako. Akiondoka anakuja mwingine. Tumemwacha Mtume katika hayo sallallahu alaihi wasallam. Majumba yetu balaa tu. Mtume Muhammad alikuwa yaksibul ma'duma. Yaksibul ina maana nyingi sana, lakini ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam maana yake ni msaada kwa jamii huko nje, ya tabia njema, maneno mazuri. Yani akiwapa watu ambao kwamba havipo vitu, tabia zake zilikuwa nzuri, akisifika kwa tabia nzuri, mkweli, mvumilivu, ana hikma, mpole, ana subira, ana kila kitu. Unachomjaribu Mtume katika tabia unamkuta yeye ndo mwenyewe. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Leo tabia njema mpaka zimekaribia kusahaulika. Leo tuambie mtu, hebu tutajie tabia njema tano tu, unaanza kufikiria. Hebu tutaje tano tabia njema, makarimul akhlaq tano tu. Umeona, tunazitafuta kwa sababu wazimu mtaani. Hata sifa ya ukarimu hatuna. Ukarimu, watu wote wanataka wapewe, hakuna mwenye sifa ya kutoa. Kutoa kila mtu kimwana, vipi bwana unakuja kuwazima majamvi matangani, sasa utafiwa mpaka lini? Toa upewe, toa. Unakaa kutwa masaa 24 hujatoa japo 1000 kumpa mtu, na unapitana na unakutana na wahitaji wengi, toa 1000 tu. Falyunfiq dhu sa'atin wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Hebu tujilazamishe sifa ya ukarimu, kutoa. Ukitoa unapata zaidi ya ulichokitoa. Watu walitoa mpaka wakawa hawana kitu, siku ya pili wakapata zaidi na zaidi. Fanya tajriba uone ukitoa unapata ngapi. Hatutoi. Basi tumekosa ukarimu mpaka misikitini. Kila siku tunapokea watu misikitini kwa ajili ya haja za misikiti yao, tunawawekea mlolongo. Mimi sisi wenyewe hapa hatuna luku, sisi wenyewe hapa hatuna imamu mshahara sijui nini, sisi wenyewe hiyo, sisi wenyewe, sisi wenyewe akina nani? Tusaidiane, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi. Watu walipeana hao waliopita walikuwa na sifa ya hidaya, na ndio maana walipendana. Tahadu tahabu, tahadu, peaneni mtapendana. Lakini sasa hivi hatupendani kwa sababu hatuna sifa ya kupea. Ukitaka kumchuma mtu akupende, mpe. Jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wal bu'di ala man ya, mpe, mkarimu mtu atakupenda. Leo hatupendani bwana, tena tunaongoza kutopendana sisi. Na ukimpa mtu mtaa mzima unajua.
Imekuwa huyo mtu siku alokuja bwana, vipi bwana, mbona umekuwa mnyonge? Sasa nimealikwa kanzu, nimealikwa shughuli ya harusi, lakini sina kanzu ya kwenda maulidini kwa kwenye harusi. Ah, una tabu gani? Mimi nina kanzu chungu mzima bwana, njoo uchukue. Kajua ndugu yake anampenda, akaenda kumpa kanzu, akaenda harusini. Kumbe na yule aliyotoa kanzu naye kaalikwa kule kule. Ilikuwa tabu kubwa sana. Anambia, vipi bwana, mbona umekaa hivi? Kaa vizuri, haichaniki hiyo. Hiyo nimenunua jida hiyo bwana, haichaniki bwana. Nyosha miguu bwana, wewe unakaa hivi bwana, jiachie bwana, mpaka watoto wajue kama kanzu ya kwazima. Watu wanasikia mpaka akajuta yule. Ndio tulikuwa sisi sasa hivi. Umpe mtu kitu alafu ukabaki na wewe, iwe na ile sifa aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutoa kulia kushoto isijue, hatuna matangazo. Na yule mimi yule Mtume hakuwa hivyo. Mtume alikuwa na sifa hiyo ya kutoa, ya ukarimu, uvumilivu. Alikuwa na kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mudaratu nas, kuishi na kila aina ya mtu, kuishi kila aina ya mtu. Sisi tumekosa hiyo. Una watu sampuli fulani tu ndio unaweza kuishi nao, kinyume na wao huwezi kuishi nao. Unataka kuishi na watu fulani tu, wakija wengine hao huwawezi. Muislamu hayuko hivyo. Mtume Muislamu sifa yake ni tawassut, basit, ni maji. Anayekuja yoyote, kwa sababu yeye anamtaka yule awe kama yeye, anampokea, anampokea mpaka anamwambukiza tabia yake yeye. Siku mbili tatu watu wanashangaa, huyu alikuwa avai kofia, mbona anavaa kofia? Kwa sababu ya yule alikuwa akivaa kofia aliyokaa naye. Sisi baada ya watu kuwavuta kwa tabia zetu, tunawafukuza kwa tabia zetu mbaya. Muislamu hivyo. Muislamu alompata Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana sumaku. Akitokea mbele za watu wanasema radhina bil amin, huyu hasa ndio tulikuwa tunamtaka. Huyu alikuwepo wapi huyu? Muislamu hana tabia ukitokea so au wanaudhu billahi minash shaitani rajim, kaja huyu sijui kama tutasalimika hapa. Na kweli hawasalimiki watu kwa dakika 5 tu atakayekaa pale patavurugika pale kakae dakika zake 5 tu, watu wametukanana, wameibiana, kisa kaja yeye. Hana utuvu kwa kuja kwake, watu hawatulii. Tuondoke huko. Ma kana Allahu lu'adhibahum wa anta fihim. Niwashukuru mmenisikiliza, nimechukua muda mrefu sana, lakini ndio hali ilivyo. Imamu, hichi ndio tulichokipata katika hadhara yetu ya katika ufunguzi, na inshallah huko mbele nitakuja tena kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.